Na mtazamaji wa The Loyal Media, karibu sana kwa siku nyingine tena, walau tukusogezee machache ambayo yameendelea huko nchini Marekani mara baada tu ya rais wa nchi hiyo ambaye ni Donald Trump kuapishwa kwa siku hapo jana. Lakini kinachoshuhudiwa kwenye moja kati ya hatua ambazo amezichukua ni kubwa sana, yani tofauti na mtangulizi wake bwana Joe Biden ambacho alikifanya kwenye utawala wake, lakini kuna mambo mapya ambayo ni kama vile amepingana na mtangulizi wake bwana Joe Biden kwa kile ambacho alikipiga marufuku, lakini bwana Donald Trump amekifanya vice versa na kuleta maswali mengi sana kwa ufuatiliaji wa masuala ya kisiasa duniani. Sasa acha tuzungumze hapa kabla ya kuapishwa, ni yapi ambayo Donald Trump aliahidi, ambapo tunashuhudia pia alitoa amri nyingi sana za kiutendaji katika siku ya kuapishwa. Lakini kama unakumbuka vizuri, wakati wa mkesha wa kurejea kwake White House, rais mteule Donald Trump aliahidi kusaini amri ya utendaji kazi katika siku yake ya kwanza tu kama rais, akiwaeleza wafuasi wake kwamba atasonga mbele kwa kasi ya kihistoria na nguvu katika saa chache tu baada ya kula kiapo. Haya bwana aliyazungumza wakati akihutubia umati mkubwa wa maelfu ya watu katika uwanja wa Washington DC ambao walikusanyika kwa ajili ya mkutano wa ushindi ama kusherehekea ushindi, ambapo Trump alitoa hakikisho la miaka 4 ijayo ya kusherehekea ushindi wake wa uchaguzi wa mwezi Novemba. Sasa ndo kila ambacho kilijiri katika viwanja hivi, ambapo chama cha Republican kimeahidi kuchukua hatua bila kuhusisha chama kingine katika masuala mbalimbali kwa kutumia mamlaka yake ya urais kuanzisha operesheni za kuwarudisha watu wengi katika nchi zao ili kupunguza kanuni za mazingira na kusitisha mipango inayohusu watu wa jamii mbalimbali. Hapa tunazungumzia watu ambao wamezamia huko nchini Marekani na ambao wanaishi nje ya utaratibu. Katika utawala wa Donald Trump, hawatu nafasi yao ni ndogo sana kusurvive. Trump aliahidi kuweka amri za kiutendaji ambazo zitaimarisha mipango ya akili mnemba, kuunda idara ya ufanisi wa serikali yani DOGE. Trump aliahidi kuweka amri za kiutendaji ambazo zitaimarisha mipango ya akili mnemba na pia ni kuunda idara ya ufanisi wa serikali, kukusanya pia rekodi zinazopatikana kuhusiana na mauaji ya John F. Kennedy mnamo mwaka 1963, ambapo hii ni pamoja na kuelekeza jeshi kuunda ngao ya ulinzi wa makombora ya Iron Dome. Pia aliwaambia wafuasi wake kuwa atawazuia wanawake waliobadili jinsi kushindana katika makundi ya michezo ya wanawake na kurudisha udhibiti wa elimu kwa majimbo ya Marekani. Na alisema utaona maagizo ya kiutendaji ambayo yanatufanya kuwa na furaha sana, aliwaambia umati wa watu, na tunapaswa kuweka nchi yetu katika njia iliyo sahihi. Marais kwa kawaida huchukua hatua za kiutendaji wanapoingia madarakani, lakini kiwango cha siku moja vya amri kutoka kwa Trump kinaweza kuwa cha juu kupita watangulizi wake ambao walikuwepo madarakani. Na amri nyingi zinatarajiwa kupingwa mahakamani, ambapo amri hizo ambazo zimetolewa zimewashtusha wengi ambao wamekuwa wakifuatilia siasa za nchi ya Marekani. Lakini pia aliahidi kwamba utendaji wake utalenga uhamiaji haramu, swala ambalo ni kiini cha kampeni ya ushindi wa Republican ya urais. Lakini wataalamu wanasema ahadi yake ya kuwafukuza mamilioni ya wahamiaji wasio na vibali itakabiliwa na vikwazo vikubwa vya vifaa, kwa sababu na huenda ikagharimu makumi au mamia ya mabilioni ya dola. Sasa Trump pia anatarajiwa kutoa msamaha wa watu wanaopatikana na hatia ya kushiriki katika ghasia za Januari 6 katika jengo la bunge la Marekani mwaka 2021 wakiongozwa na wafuasi wake. Lakini pia Donald Trump aliwataka waandamanaji wa Januari 6 kama waandaaji na kuahidi kuwa kila mtu atafurahishwa sana na uamuzi wake ambao alidai atautoa Jumatatu wiki hii. Mkutano wa Trump ulifanyika katika uwanja wa Capital One Arena mjini Washington DC, ambapo una uwezo wa kuchukua watu 20,000. Ulianza kwa onyesho la Kid Rock na ilijumuisha pia hotuba kutoka kwa mtayarishaji maarufu wa televisheni Megyn Kelly, mwigizaji Jon Voight na mshauri mwandamizi wa Trump Stephen Miller. Elon Musk pia alitoa hotuba fupi baada ya Trump kutangaza kuundwa kwa Doge, shirika la ushauri ambalo bilionea huyo wa teknolojia anatarajia kuliongoza, pamoja na Vivek Ramaswamy, mjasiriamali ambaye alijaribu kugombea uteuzi wa urais wa Republican na kushindwa. Familia ya Trump pia iliungana naye jukwaani, wakiwemo mtoto wa kiume Donald Trump Jr. na Eric na mke wake Eric Lara Trump, moja kati ya momenti ambayo ilionekana katika shughuli hizo ambazo zilifanyika katika eneo hilo. Sasa wafuasi wa Trump walifurika katika mji mkuu na kuonyesha uungwaji mkono mkubwa wa rais mteule katika mji mkuu wa taifa hilo Mwishoni mwa wiki hii, licha ya baridi kali na theluji siku ya Jumapili, lakini wala haikupunguza idadi ya watu ambao walimiminika kufika katika eneo hilo. Sheria za kuapishwa kwa rais wa Marekani zilihamishwa ndani ya jengo la Rotunda kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 40 kutokana na hali mbaya ya hewa, hivyo kuacha nje maelfu ya watu ambao walikuwa na matumaini ya kushuhudia sherehe hiyo katika uwanja wa National Mall. Lakini Trump alisema ataungana na umati wa watu baada ya kula kiapo na kutoa hotuba yake ya uzinduzi. Mada za hotuba yake ziliripotiwa kuwa umoja wa nguvu na usawa. Franklin Graham, mtoto wa mwinjilisti maarufu Billy Graham, alitoa wito huo wakati wa sherehe ya kuapishwa Jumatatu. Alisema kwamba nadhani Rais Trump ni mtu tofauti sana alivyokuwa mwaka 2017. Alikiambia kipindi cha BBC Radio 4 cha Jumapili, alisema nadhani Mungu amemwamsha na amekuja kupitia huyu mtu mwenye nguvu zaidi na atakuwa rais bora zaidi kutokana na shida hizi zote alizozipitia. Ilipofika wakati wa kuapa sasa, rais wa Marekani Donald Trump alikula kiapo chake Jumatatu akiwa ameinua mkono wake wa kulia juu bila kuweka mkono wake wa kushoto juu ya Biblia mbili ambazo mkewe Melania alizishikilia alipokuwa amesimama kando yake. Lakini baada ya kuapishwa, rais wa Marekani Donald Trump alitoa msamaha au mabadiliko kwa zaidi ya watu 1500 waliopatikana na hatia au kushtakiwa kwa kuhusika katika ghasia kwenye bunge la Marekani miaka 4 iliyopita. Haya ni mojawapo ya yale ambayo aliahidi wakati bado hajaapishwa. Wanachama 14 wa Proud Boys na Oath Keepers, vikundi viwili vya siasa kali za mrengo wa kulia, ni miongoni mwa wale ambao hukumu zao zimebadilishwa na rais mpya wa Republican alipoingia tu madarakani siku ya Jumatatu. Pia Trump alitia saini agizo la kuagiza idara ya sheria kufuta kesi zote zinazosubiriwa dhidi ya washukiwa wanaotumiwa katika ghasia hizo. Hatua hiyo imekuja muda mfupi baada ya Trump kuapishwa kama rais wa 47 wa Marekani. Januari 6 mwaka 2021, wafuasi wa Trump walivamia majengo ya bunge wakati wabunge walipokutana kuthibitisha ushindi wa Joe Biden. Rais Donald Trump ametia saini agizo la kuipa TikTok nyongeza ya siku 75 ili kutii sheria inayotaka iuzwe au kupigwa marufuku nchini Marekani. Agizo hilo lilikuwa ni miongoni mwa maagizo mengi ambayo Trump alitia saini Jumatatu jioni kabisa, ambapo akizungumza na waandishi wa habari Ikulu amesema, nikwambie kitu, kila tajiri amenipigia simu kuhusu TikTok. Ni moja kati ya maneno ambayo aliyazungumza Donald Trump. Lakini alipoulizwa na mwandishi wa habari kwa nini amebadili msimamo wakati alitaka ipigwe marufuku mwaka 2020, Trump alijibu kwa sababu nilipaswa kuitumia. Ameeleza uwezekano wa kuwepo kwa ubia wa umiliki wa 50 kwa 50 kati ya Marekani na mmiliki wake wa China Bwana ByteDance, lakini hakutoa maelezo zaidi juu ya namna gani mpango huo unafanya kazi. Lakini Trump pia alisema ushuru mpya wa biashara ya China unaweza ukategemea makubaliano juu ya umiliki wa mtandao huo. Ikiwa Beijing itakataa makubaliano hayo, kitakuwa kitendo cha uhasama, alisema Donald Trump. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini pia amri ya kuangazia mchakato wa kuiondoa Marekani kuwa mwanachama wa shirika la afya duniani. Na hili ni jambo kubwa, rais mpya wa Marekani aliyeapishwa alisema alipokuwa akiidhinisha hati baada ya kurejea tena katika ikulu ya Marekani. Haya ni mambo ambayo wengi wetu ama wengi wao yamewashtua kidogo kuhusiana na kile ambacho amekifanya Donald Trump. Ilikuwa ni moja kati ya amri kadhaa za utendaji alizotia saini siku ya kwanza tu madarakani bwana Donald Trump. Lakini nikukumbushe tu, hii ni mara ya pili kwa Trump kuamuru Marekani kujiondoa kuwa mwanachama wa shirika la afya duniani. Trump alikosoa jinsi shirika hilo la kimataifa linavyoshughulikia janga la corona, maana COVID-19. Lakini kuanzia mchakato wa kujiondoa kutoka kwa taasisi hiyo ya Geneva wakati wa janga hilo kuliizuka na kuanzisha mgogoro mkubwa sana, na rais huyo akiendelea kushinikiza kwa taifa hilo kujiondoa katika umoja wa shirika hilo la afya duniani. Rais Joe Biden baadaye alibatilisha uamuzi huo wa kujiondoa kwa taifa lake. Amri hiyo ya utendaji pia ilisema hatua hiyo ilitokana na malipo yasiyofaa ambayo Marekani ilitoa kwa shirika la afya duniani ambayo ni sehemu ya Umoja wa Mataifa. Agizo hilo lilisema Marekani inajiondoa kwa sababu shirika la afya limeshindwa kushughulikia janga la COVID-19 ambalo liliibuka Wuhan nchini China na majanga mengine ya afya ya ulimwengu, kushindwa kwake kupitisha mageuzi yanayohitajika haraka, ushawishi wa kisiasa na nchi wanachama wa shirika hilo. Amri hiyo ya utendaji pia ilisema hatua hiyo inatokana na malipo yasiyofaa ambayo Marekani ilitoa kwa shirika la afya ambayo pia ni sehemu ya Umoja wa Mataifa.
Trump alipokuwa bado ofisini kwa mara ya kwanza alikosoa shirika hilo kwa kuwa kuipendelea China katika kukabiliana na janga la COVID-19. Lakini Trump alishutumu shirika hilo kwa kuegemea China kwa jinsi alivyotoa mwongozo wakati wa mlipuko huo wa gonjwa hatari la COVID-19. Na mtazamaji, haya ni yale ambayo yaliendelea baada tu ya Donald Trump kuapishwa, na mpaka sasa ni rais wa 47 wa nchi hiyo ambaye aliapishwa siku ya Jumatatu Januari 20 mwaka 2025. Mimi sina la ziada, endelea kufuatilia taarifa zetu zote, na kwa kufuatilia taarifa zetu usikose kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa nyingi na za namna hii. Mimi ni ripota wako Nicholas Liankando. Ripota wako.